Karibu Mnakaya TV. Sio mrefu klabu ya Namungo FC imeweza kumthibitisha na kutangaza kwa umma kumsajili Cedric Kaze kuwa kocha mkuu, ambapo katika kupitia ukurasa wao wa Instagram, ukurasa rasmi wa Namungo FC wa Instagram, wameweza kusema kuwa "Welcome to Southern Killers." Hii wameweka hashtag. Tunayo furaha kumtambulisha kocha mkuu wa timu yetu Cedric Kaze. Kocha Cedric Kaze atasaidiana na makocha Dennis Kitambi na Shadrick Nsajigwa kukiongoza kikosi chetu katika msimu wa 2023 2024. Karibu kwenye familia ya wauaji wa kusini, kocha Cedric Kaze, Southern Killers, ambapo wakaendelea kuweka new signing Southern Killers, wauaji wa kusini, Namungo FC Luanga, alikadhalika hashtag ya Lindi, ambapo wameweza kumthibitisha kuwa wamemchukua Cedric Kaze. Ikumbukwe hapo awali Cedric Kaze kabla hajatimka katika klabu ya Yanga SC wameweza kushirikiana na kocha mkuu aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga SC Said bin Nabi msimu 2023 2022 2023 na kuweza kutwaa mataji, alikadhalika ngao ya jamii, shirikisho ya Afrika, NBC Premier League. Sanjali na hapo waliweza kufika fainali kombe la shirikisho Afrika, ambapo kocha mkuu aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga SC Nabi aliweza kuenda katika timu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco, bara la Afrika. Sanjali na hapo Yanga SC iliweza kumtambulisha kocha mwingine ambaye ni Miguel Angel Gamondi, ambaye anashirikiana au anasaidiana na kocha msaidizi Ndou kutoka Senegal, ambapo raia huyo ameweza kuthibitishwa kuwa ndiyo kocha mkuu wa Namungo FC kwa sasa, ambaye Cedric Kaze aliweza kuisaidia Yanga SC kutwaa mataji mengi ya msimu uliopita. Naam, kwa sasa tutamuona Cedric Kaze katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini sio kwa Yanga. Tutamuona Namungo FC, wauaji wa Lindi. Naam, hiyo ndiyo habari ya muda sio mrefu kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Namungo FC. Mwandaji wa maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Je, Namungo FC imefanya usajili sahihi kumtangaza kocha mkuu Cedric Kaze kuwa kocha wao au la? Dondosha komenti yako hapo chini. Karibu Mnakaya TV.